Hola, hapa nataka nimalizie. Hii ni sehemu ya 20 ya kujifunza kuhusu kusikia sauti ya Mungu, na katika sehemu hii bado naendelea na maada. Somo ni kusikia sauti ya Mungu, lakini maada ya sehemu hii ya 20 ni mifano ya watu ambao walisikia sauti ya Mungu. Sasa kuna wale waliosikia sauti ya Mungu wakaifanyia kazi, na kuna wengine walisikia hawakuifanyia kazi wakapata madhara. Aidha walipata madhara, aidha wale wengine waliokolewa pia. Tuanze na Kaini. Hii ni kumalizia sasa, maana nimeongelea mifano ya watu kadhaa, lakini leo katika sehemu hii ya 20 nataka nijumuishe kwa kuongea kwa haraka haraka mifano ya watu wawili watatu zaidi. Kaini, ukisoma katika Mwanzo sura ya 4, Kaini naye alisikia, alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Nimeeleza sehemu zilizotangulia kwamba Kaini na Abili, Mungu aliendelea kuongea nao hawa watu, alikuwa anasikia kabisa, anaendelea kusikia sauti ya Mungu. Kwa sasa Kaini alisikia sauti ya Mungu. Aliposikia sauti ya Mungu hakuizingatia, hakufanya vile Mungu alivyokuwa amemweleza. Aliposikia Mungu akiongea naye, Mungu alimwambia, Kaini, kwa nini una hasira? Aliongea naye, yani inaitwa audible voice, audible voice of God. Aliongea naye kwa masikio haya ya nje. Mungu alikuwa anaongea tu from the air. Akamsikia kwa masikio ya nje. Alivyomaliza kumsikia, akapuuzia yale aliyokuwa ameyasema Mungu, akaenda akamuua ndugu yake. He also heard audibly the voice of God. Akasikia tena kabisa kwa masikio sauti ya Mungu ikimwambia, ndugu yako yuko wapi? Lakini kwa sababu alikuwa ameshamzoea sana Mungu, alimzoea sana Mungu, akasema, nani alinifanya mimi? Kwani mimi nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu? And then akapata madhara makubwa sana kwa sababu alisikia sauti ya Mungu lakini alipuuzia. Sauli naye alikuwa ni mtu ambaye alisikia maagizo ya Mungu kupitia kwa watu wengine. Alisikia maagizo ya Mungu kupitia kwa Samuel. Alivyoyasikia yale maagizo ya Mungu akayapuuzia, hakuyatekeleza. Akapata hasara, kwa sababu akapata hasara ya ufalme wake. Mungu akasema, ufalme wako umeondoka, sasa ninauondoa ufalme kutoka kwako wewe Sauli. Ulisikia sauti yangu, umesikia maagizo yangu vizuri kabisa, lakini ukang'ang'ana, hukuyatekeleza yale maagizo. Kwa madhara ya wewe kutokutekeleza yale maagizo ni kwamba ufalme unaondoka. Nimeuondoa ufalme kwako, amepewa mtu mwingine ambaye anaufurahisha moyo wangu. Kwa imagine Sauli angesikiliza maagizo ya Mungu, kusingekuwepo na Daudi, kwa sababu Daudi ilikuwa ni plan B ya Mungu. Look at God's plan B. Angalia plan B ya Mungu, Daudi, which is an amazing king. What if plan A worked? It also happens with Wayahudi. Wayahudi, unajua, ndio ilikuwa plan A ya Mungu ya kuleta wokovu duniani. Walivyokataa kumsikia, amekwenda kwenye plan B ya mataifa. Yaani sisi sasa ndo tumepewa kile kitu ambacho Wayahudi walikikataa. Mtu wa tatu ambaye aliisikia sauti ya Mungu, na hii nafikiri tena ni audible voice of God, ni Mtume Petro. Sauli mwingine, Sauli yule nilikuwa naongelea mwanzoni ni Sauli mfalme, mfalme Sauli. Huyu Sauli wa pili ni Sauli mtume ambaye baadaye alikuja kuwa Mtume Paulo. So initially, naanza mwanzoni kabisa, Mtume Paulo alikuwa amekwenda Yerusalemu kwa makuhani, kwa kuhani mkuu, kachukua barua, ameandikiwa barua za maagizo ya kwenda kuwatesa Wakristo huko Dameski. Kwa kapewa na rasilimali za kuendea huko, kaondoka na kwenda Dameski kwenda kuwashambulia, kuwakamata Wakristo ili wateswe na wengine wauawe. Alipokuwa njiani akasikia sauti ya Mungu. Maana ilibidi kutokee some miracle, supernatural miracle ya kumfanya asikie, maana asingesikia. Kuna watu wengine they will not hear God mpaka kitu kizito kiwaangukie. And so kitu kizito kilimwangukia Sauli, akawa kipofu. Aliona mwanga mkali kuliko mwanga wa jua.
Can you imagine mwanga wa jua? Angalia mwanga wa jua ikifika saa 8 8 hivi, afu hebu kazie macho mwanga wa jua kwa sekunde 5, utaonaje? Sasa I'm telling you that hiyo ilikuwa ni maradufu ile that glory was beyond that 5 seconds of you staring at the sunlight. Kwa hiyo Mtume Paulo alivyoiona ile nuru, utukufu wa ile nuru ukamwangusha chini na macho yake hayakuona tena, kwa sababu alimwona Bwana. Alivyoanguka tu akasikia sauti ya Bwana Yesu ikisema, Sauli, Sauli, kwa nini wanitesa? Na alivyoisikia hakuchanganyikiwa, sijui hii ni sauti ya nani. Alijua kwamba ni sauti ya Bwana, kwa sababu alimuuliza, alimwambia, wewe u nani Bwana? Bwana maanake tayari alishamkiri Yesu kwamba ni Bwana. Who are you, Lord? Bwana akamwambia, mimi ni Yesu unayemtesa. I am Jesus the Christ whom you are persecuting. Kwa hiyo baada ya kusikia ile sauti, Bwana akampa maelekezo pale, akamwambia, kwa nini unanitesa sana? Why are you persecuting me? Kwa persecuting Christians is not actually persecuting people, it's persecuting Jesus, because Christians are the body of Christ. Kwa hiyo baada ya kuongea naye pale, Sauli akatoka pale, akapewa maagizo pale na Bwana Yesu, akaenda Dameski, akafunguliwa yale macho yake. From there akawa anamfuata Mungu sasa. That was a massive turn, an amazing, amazing testimony. Yani kugeuka kwa namna ya kipekee kabisa ambako kunatokea mara nyingi tu kunatokea. Naona hatuna taarifa nyingi za jinsi watu wanavyopata hizi zinaitwa encounters na Mungu. Kwa baada ya kusikia hapo, Sauli akaenda Yerusalemu. Now I'm trying to make a long story short. Ameenda Yerusalemu kule, akamsikia Mungu akamwambia usi. Sasa aliongea naye vipi hapo? Aliongea naye ndani yake, from the inside, kwa sababu Sauli alikuwa tayari amezaliwa sasa na Mungu, ana roho ya Kristo ndani yake. Akasikia ndani yake kupitia roho ya Kristo iliyoko ndani yake kwamba ondoka hapo Yerusalemu, usibaki nao hao, hawataupokea ujumbe wako. Na kweli walikuwa wanataka kumuua. Akaondoka, akaenda zake, akaenda kwenye mji mwingine unaitwa Tarso. Kwa hiyo sasa amekaa huko. I'm trying to shorten this long story kwamba ninaongea maisha ya Sauli sasa, ya Mtume Paulo sasa. Kuna wakati akiwa ameitwa kwenye huduma yake, yani he was called, now he was already sent. Kwa akawa amekwisha pelekwa kwenye huduma. Mtume Paulo akawa anamsikia Roho Mtakatifu mara kwa mara. Kuna wakati alikuwa anataka kwenda kufanya mission, umisheni sehemu nyingine, Roho akamkataza akamwambia usiende. Na kuna wakati mwingine tena, in a very short, katika passage chache tu inaelezea, akataka kwenda kufanya sehemu nyingine tena mission, Roho akamzuia. Lakini then akasikia, umeona, aliyemzuia ni Roho, alisikia ndani, akazuiliwa na Roho ndani, and then akaota ndoto. That is an impression. The other, ni namna nyingine ya kumsikia Mungu. Akapata impression kwamba kuna mtu ambaye ni wa Makedonia, somebody from Asia. Bali aliona kwenye ndoto kwamba huyu mtu amevaa kama watu wa Asia wanavyovaa. Anamuita, anamwambia njoo tusaidie huku. Akaenda. Alivyokwenda huko akawasaidia wale watu, lakini alivyokutana navyo huko, mimi na wewe tusingevifurahia, maana alikutana na kipigo cha namna ya kipekee, na ni sura ya 16 ya Matendo ya Mitume. Akawekwa jela huko, lakini Mungu hakumwacha hata huko jela. Lakini Mtume Paulo aliendelea kusikia sauti ya Mungu. Baada ya kuwa ameona amemaliza huduma yake Uyahudi pale na katika Asia, Akakusudia kwenda katika bara la Ulaya. Kwa akakusudia kurudi Yerusalemu, ili akifika Yerusalemu, kutokea pale Yerusalemu, labda alikuwa anafikiria anaweza kutoka Yerusalemu akaenda Urumi, Roma. Kwa hiyo akiwa ana hiyo desire yake ya kutaka kwenda kufanya umisheni sehemu nyingine, watu wakaja wakamweleza, manabii wakamweleza hatari iliyoko mbele yake. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20, ni culmination ya vile Mtume Paulo mwenyewe alivyokuwa na passive. Anasema ndio nimewasikia. Roho Mtakatifu kanena na watu wengi, watu wengi kweli kweli alinena. Yaani watu wengi walikuwa wanakuja wanamwambia, bwana, ukienda huko utapata shida. Wengine wanamwambia mtu aliye, akachukua mshipi wake akasema mtu ambaye ana mshipi huu atafungwa akienda huko Yerusalemu, atakuwa kifungoni. Wengine wakamwambia kutakuwa na hatari. Kwa sura ya 20 pale anasema Roho ananieleza kwamba huko ninakokwenda kutakuwa na hatari nyingi, lakini mimi sijali, nataka kwenda. I desire to go despite those things that will happen to me. Wakalia watu wakasema, bwana wewe usiende. Wakamlilia, wanajaribu kumshawishi kwa nguvu, wakasema kwa nini mnanishawishi kwa nguvu? Mimi niko tayari hata kufa huko Yerusalemu kwa ajili ya Kristo. So that desire was a powerful desire. Labda ningekuwa mimi ningeweza kujiuliza kwamba sasa kwa nini nisimsikilize Roho Mtakatifu aniambie mimi mwenyewe nifanyeje sasa? Yes, nimesikia haya na desire yangu ni kwenda kule. Is there a different way? Bwana Yesu alimuuliza Baba wakati ule ana go to the cross, akamuuliza Baba, is this the only way? If there is any other way, please, I would like to take that route. But that route ilikuwa ndo route ambayo Bwana Yesu atakuwa kuipitia. Je, was it the same that Paul had to go through? Ningekuwa mimi labda ningemuuliza. Sijui, mimi kuna vitu vidogo sana simuulizi Mungu. Lakini unajua kukosoa ni rahisi kweli kweli kuliko the reality of life. Hapa najaribu kumkosoa Mtume Paulo, lakini mimi mwenyewe mambo yanayonishinda ambayo simuulizi Mungu ni mabilioni. But I'm just saying kwamba it is important to inquire of God. Kumuuliza sasa kwamba Bwana, I've heard this, I've heard other people this. Yes, you have used other people to talk to me, but what are you saying to me directly? Mimi nifanyeje? Nifanyeje sasa? Niendelee na hii desire nzito ninayosikia ndani mwangu? Is it you? Ningechukua labda siku kadhaa. I'm saying, yani naongea principle. I'm really not doing that. And I would like to do that. Kuna vitu hicho kwa kweli sasa, hicho kwa kweli kabisa mimi I'm zero at it. I'm trying to get to that level where I ask God. Naweza nikazuia kitu fulani kisitokee labda kwa muda wa miezi au wiki au ili nimuulize Bwana. I am going there, I'm not there. I'm confessing that. Hiyo nasema kabisa sijafikia. Natamani kufikia kiwango ambapo naweza kumsubiri Bwana kwa wiki nzima kuuliza kuhusu jambo. Likipeperuka basi sio la Bwana hilo. I'm not there yet. I'm still learning. And therefore I'm confessing to you. Lakini that is a good place to be. Kwa nafikiri Mtume Paulo hakufika hapo. I'm not criticizing him because I am not even there. Lakini nafikiri it would have been wiser to determine that desire kwamba is it, yes, the desire was right, but is it njia pekee ya kufika Rumi ni kupitia kufungwa na hawa na kufungwa? That would have been a better approach. I think so. Mungu akubariki sana. Tuendelee kujifunza pamoja sehemu inayofuata.